Polisi waliojihami kupambana na ghasia walishika doria kuanzia asubuhi leo katika uwanja huu wa Kaloleni Giriama na kuzuia mfuasi yeyote aliyeshukiwa kuwa wa kundi la Mombasa Republican Council asiingie uwanjani. Uwanja ukabakia pweke mchana kutwa, huku baadhi ya viongozi wa MRC wakijitokeza kushauri wanachama wao warejee nyumbani
Uwanja umejaa mapolisi na sisi hatutaki fujo katika nani kwa jamii yetu. Hatutaki wananchi wafanywe fujo, hatutaki vijana waumie, hatutaki kina mama waumie. Kwa hiyo nyote bakini majumbani.
baada ya mkutano wao uliopaswa kuwa wa kwanza wa hadhara hapa kukataliwa na wakauahirisha.
Wamefika kama 50 ambao nawaregesha na wengine wako kule barabarani. Nimepigwa simu nikiambiwa kwamba wao nao pia walikuwa kuna waje, lakini nikasema kwamba haina haja kwamba waje, warudi.
Tunayo misikiti, tunayo makanisa, tunaweza kufanya katika sehemu kama hizo. Lakini kitu muhimu ni ujumbe ufike kwa watu wetu. Afadhali kama serikali ingetuacha mara 10.
Ni hali inayoacha kundi la MRC katika njia panda isijue ikiwa itafuata uamuzi wa mahakama iliyoipa uhuru wa kuandaa mikutano hadharani na kufurahia uhalali wao,
Every person has the right, peaceably and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, or to present petitions to public authorities.
au ikiwa litafuata msimamo wa vyombo vya usalama vinavyokiri kwamba kundi hili halipaswi kufurahia haki za kimsingi, mfano kuruhusiwa kuandaa mikutano ya hadhara.
Hizi group zote ni vikundi haramu, kwa sababu tulijua kuna ile report ambayo tulipata kwa Commissioner of Police kusema kwamba hizi vikundi ni vikundi haramu, na hatuwezi kuregister group kama ni kundi haramu kama hatujapata ripoti ya Commissioner of Police na Director of Intelligence na wale officers wetu wote wa security.
I think the implication is even more serious on the national security because, as you have seen, over 32 other groups have been prescribed. And if they take cue from this judgment, they are likely also to go to court.
Tofauti na ushauri wa mahakama, MRC linakariri kuwa halitajisajili kama chama cha kisiasa. Kadhalika linakariri kuwa litaendelea na ajenda yake kuu kutaka pwani itenganishwe na Kenya. Haya yanajiri huku baadhi ya vijikaratasi vyenye onyo kwa wapwani kwamba wasikate wala wasipige kura vikiwa vimebandikwa katika kuta za mitaa mbalimbali Mombasa.
Hivi dakika hii hatutaki kupiga kura, lakini uamuzi utatoka kotini.
Awali MRC lilikusudia kuandaa mkutano huo katika uwanja wa Tononoka Mombasa, lakini likabadilisha na kuelekeza Kaloleni, kaunti ya Kilifi, ambayo inahojiwa kuwa miongoni mwa ngome zake kuu yenye wanachama wengi. Nikiripotia KTN kutoka uwanja huu wa Kaloleni Giriama, langu jina ni John Juma.